Nilikuwa nina ndugu yangu, nilimuelezea baba, alikuwa amenyweshwa sumu. Wakawa wamemwambia kama hatopona tena, wakawa wamempa miezi ya kuishi, wakampa wiki. Utumbo wake ulikuwa umekatika, yani alikuwa hawezi tena. Nikamuunganisha na baba, akamuombea. Operation waliokuwa wanataka kumfanyia wakaahirisha, wakamwandikia tena operation nyingine wakaahirisha. Akawa ameruhusiwa kuja nyumbani. Ameruhusiwa nyumbani, hali ikachange tena, wakamrudisha hospitali, wakamfanyia operation. Baba akawa anaendelea kumwombea, namshukuru Mungu, akarudishwa nyumbani. Wamemrudisha nyumbani wiki hili, akawa amepata ajali kwenye ile michubuko ambayo alikuwa ameshonwa, yani ajali akawa ameangukia tumbo. Kwa hivyo akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali wakamwambia utumbo umeunganishwa, hamna tena tatizo katika utumbo lake, ni vile tu majeraha ya nje tu. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana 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 sana.